Ambao kwao inakuwa ni maajabu. Mtu akicomment tu kwao, akiwaendea DM tu anaposti DM na vitu kama kwa Diamond, hiyo ni vitu vya kawaida kabisa yani. Yeah.
Sawa sawa. Nyeko shilingi ngapi Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa?
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri, mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi, au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, umeona bana, japokuwa najua mengi yatasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, umeona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga, it's good, sio mbaya yani, yeah.
Okay. Sawa, kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitors wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platnumz sio rahisi kama yeye anavyofikiria, kwa sababu Diamond Platnumz upande wa media sasa hivi tayari ameshatangulia na zaidi ya miaka 4, kwa anajua mbivu na mbichi za kwenye media, anajua michezo yote ya kwenye media, anajua vitu vingi kwenye media. So Ali anahitaji space, anahitaji muda, anahitaji gap, anahitaji time ya kuweza ku maintain hii game ya kwenye radio na TV. Sio game rahisi kuwamiliki wanaume wenzako ambao wanafanya kazi humo zaidi ya 100 au 50, wana vichwa tofauti, mawazo tofauti. So tumpe muda afanye vizuri. Mimi nadhani tujikite kwenye kupongeza maendeleo zaidi.
Eh, that's true.
Yeah.
Umezungumzia swala la
Kuna issue ya wewe na Harmonize baada ya kupigwa na mahakamani kesi kupeleka mahakamani, lakini nowadays imekuwa ni issue ambayo kama imekaa chini sana.
Harmonize wa nini tena?
Yes, Harmonize alitakiwa apelekwe mahakamani tangu Jumatatu, akaomba udhuru kwa mujibu wa jeshi la polisi, akaomba udhuru, akaomba apelekwe mahakamani Ijumaa. Ijumaa ilipofika polisi wakaniambia wako tayari kumpeleka Harmonize mahakamani, lakini kuna baadhi ya ushahidi ulikuwa haujakamilika, unaona bana, ikiwemo CCTV. So nikawaambia jeshi la polisi, sitohitaji kuona kesi inaenda mahakamani kabla mjapeleka CCTV. Kwa jeshi la polisi linafanya uratibu kuweza kupata CCTV kama ushahidi ambao utaonesha tukio zima. And then baada ya hapo hatua zingine zitafuata. Nadhani mahakama iko wazi, kwa hiyo waandishi wa habari mtakuwa na nafasi ya kuweza kufika mahakamani na mtaona ni nini ambacho kinaendelea. Mahakama ni sehemu ya haki. Kama hakufanya tukio lolote atapata nafasi ya kujitetea na ataachiwa. Kama amefanya makosa ataadhibiwa kutokana na makosa aliyofanya. Mahakamani ni sehemu ya haki.
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili swala la radio ambao umezungumzia na ulisema kuna muda watu watachoka kusikiliza sauti yako, watatamani kuona kitu kingine unachokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako umejipangaje? Kwa sababu tunaweza tukasema na wewe pia unaenda kwenye hiyo time ya watu kuchoka kusikiliza sauti yako, wanatamani kuona kitu kingine kutoka kwako.
Yeah. Tayari kila kitu changu kiko ready kwa ajili ya uzinduzi. Nitaka nizindue media yangu this month, lakini kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani nasema naacha upite, lakini tarehe 19 tazindua na mimi media yangu. I have everything, nina kila kitu ambacho Alikiba anacho katikati.
Kwamba Baba Levo tayari ameingia kwenye industry ya kushindana na bosi wake Diamond Platnumz.
Yeah. Ukiingia mbona naimba muziki na yeye anaimba, tunashindana. This is the business, hii ni biashara, na unaweza kukuta Diamond kwenye hiyo media yangu na yeye yumo, so nitakuwa nashindana naye nini? So that is the business, hii ni biashara.
Okay.
Yes.
Sawa. Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukiguswa kidogo, ama naweza nikasema ukitendewa kitu ndivyo sivyo, unapeleka kesi mahakamani.
Yeah.
Una lipi la kuongea kutokana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kuna tetesi zinazosema kwamba Whozu amempiga Wema na mpaka video kwa Mange ipo. Una lipi la kuzungumza?
Wapenzi huwa wana migogoro inatokea kwenye mapenzi, ni kitu cha kawaida, au sio bana?
And that's
Na anayetakiwa kuclaim hiyo ili Whozu achukuliwe hatua ni Wema mwenyewe. So mimi siwezi kumzungumzia Wema, lakini kwenye mapenzi watu wanagongana, hata vikombe vinagongana kwenye makabati, kwa wapenzi wale ni binadamu, migogoro ipo ya kawaida, ni kitu cha kawaida tu. So for me sitaki hata hiyo.